Aliingia katika ulimwengu katika hali ambazo hazijawahi kwa mtoto yoyote kuingia katika ulimwengu, ikiwa miongoni mwayo katika hali hizo ni kuzaliwa ikiwa tayari ameshakatwa kitovu. Sasa haya maajabu ambayo yalionekana wakati wa kuzaliwa kwake yalikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuayafanya kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ajulikaniwe mapema kuwa huyu ni kiongozi ambaye amekuja kuongoza ulimwengu mzima. Sasa Mtume akapelekwa kwa Sayyidatuna Halimatu Saadia kama ilivyokuja katika kisa. Baada ya Mtume sallama kunyonyeshwa kidogo na Sayyidatuna Thaibatul Aslamia, aelezea mama yetu Mama Halimatu Saadia kutoka katika ukoo wa Bani Saadi. Anaelezea Sayyidatuna Halima kwamba alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walitoka wanawake katika ukoo wa Bani Saad ibn Bakrin, walitoka wakiwa wanaelekea kwenda kutafuta watoto wa kuwanyonyesha kwa malipo. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa wakifanya kule kunyonyesha watoto kwa ujira, wakilipwa wao. Kwa hiyo lilitoka gurupu linakwenda katika mji wa Makka kwenda kutafuta watoto ili lipate kunyonyesha watoto wale. Kwa hiyo na yeye asema, na mimi nikatoka pamoja na mume wangu Al-Harith ibn Abdul Uzza, tukatoka pamoja na sisi pia tuenda kutafuta mtoto ili tumnyonyeshe tupate hayo malipo kwa wazazi wake, tuendeleze maisha yetu. Anaelezea Sayyidatuna Halimatu Saadia asema, wakati tulipokuwa tukienda, mimi nilikuwa nimepanda kijingamia ambacho kilikuwa bado ni kidogo, ambacho kilikuwa hakina nguvu, ambacho kilikuwa hakiwezi kutembea mwendo mzuri. Kwa hiyo kila tunavyojitahidi tuwe katika mwendo, asema ilikuwa hatuwezi, wenzetu wakitupita na wakituacha nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule wetu tulompanda hatembei. Asema falamma qadimna makkata, tulipofika Makka, fama baqiya minna ahadun, hakuna yoyote katika sisi ila alikuwa akionyeshwa Mtume swalla sallam, kuna huyu mtoto hamumtaki mumchukue mkamnyonyeshe. Kila alionyesha Mtume alikuwa akikataa, yani akisema ma fil yatimi anna ghinau, mtoto ambaye ni yatima sisi tutapata nini kwake? Aelezea al-Imamu al-Busiri, idh abatuhu liyutmihi murdi'atun qulna ma liliyatimi anna ghinau, sisi mtoto ambaye ni yatima tumpelekepi? Kwa hiyo kila mama ambaye ametoka katika ukoo wa Bani Saad ibn Bakrin akioneshwa, akiambiwa huyu mtoto aitwa Muhammad, huuliza babake ni nani? Babake ni Abdullah, yuko wapi? Babake ashatangulia mbele za haki, humkataa kwa sababu wao watakawalipwe, wao watakawaangaliwe, na wenye kuwaangalia ni kina baba. Sasa mtoto ambaye ni yatima watapata nini kutoka kwa mamake? Basi kila mmoja ikawa hamtaki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidatuna Halima yeye mwenyewe aelezea asema, fakullu sawahibi akhadhat radhi'a, marafiki zangu wote kila mmoja alipata mtoto wa kumnyonyesha, manake ulikuwa ni msimu watoto wengi wamezaliwa. Fakullu sawahibi akhadhat radhi'a falamma lam ajid ghairahu, nilipokuwa mimi sikupata mtoto mwingine yoyote isipokuwa Mtumi, rajatu ilayhi, ikabidi nirudi, manake watoto wote wamechukuliwa. Na kwa kuwa mnyama wangu alikuwa akienda polepole, nikifika ikawa watoto mwenye kupata shapata, kila nikienda huku huyu yachukuliwa, nikienda huku huyu yachukuliwa, nikajiona nimelazimika kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema Sayyidatuna Halimatu Saadia akasema, nikamwambia mume wangu, nikamwambia wallahi la akhudhanna hadha alyatima min bani Abdil Muttalib fa'asa Allahu an yanfa'ana bihi, Wala arji'u min baini sawahibi wala akhudhu shay'a, mimi wallahi nitamchukua huyu mtoto wa kiyatima ambaye atoka katika ukoo wa Bani Abdul Muttalib. Asema mimi nitamchukua, huenda Mwenyezi Mungu akatunufaisha kupitia mtoto huyu, na sikubali mimi niregee na wanawake wenzangu mpaka kule mjini kwetu bila ya mtoto. Kwa hiyo nitamchukua huyu mtoto na nitakwenda naye, na nataraji Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atatunufaisha na mtoto kama huyu. Akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hajui kuwa yuamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati walipokuwa njiani wakija, aelezea Sayyidatuna Halima asema, tulikuwa katika wakati ambao ni mgumu, tulikuwa katika mwaka wa njaa, tulikuwa katika chaka kiasi cha kuwa wanyama huwezi kuwa kama hawana maziwa. Mimi mwenyewe mtoto wangu alikuwa halali halali usiku, yualia kweli kweli, kwa sababu ataka maziwa na kifua hakina kitu. Asema na sina chochote ambacho nitakifanya ili nimbembeleze bembeleze nimlaze, hakuna. Kwa hiyo mtoto yualia tu kila wakati, njaa imetupiga kisawasawa, tuko katika wakati ambao ni mgumu, kila mtu yuomba faraja katika wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa mtu kupata mtoto ambaye wazazi wake wana uwezo watamwangalia, kwake yeye ni bora zaidi. Anasema Sayyidatuna Halimatu Saadia, anasema nilipomwambia mume wangu kwamba mimi sirudi bila ya mtoto huyu huyu yatima nitamchukua, mume wangu akanambia kad asabti, umesema kweli na umepata, tumchukue huyu mtoto. Sayyidatuna Halima asema fa akhadhtuhu, nikamchukua. Asema sasa nilipomchukua tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja kitendo cha kumchukua, maajabu nilianza kuyaonea hapo. Yani namchukua mtume nende nikamnyonyeshe, tayari nikaanza kuona maajabu kabla sijaanza kumnyonyesha. Asema maajabu ya kwanza ambayo niliyaona, nilianza kuona thadiaya, maziwa yangu yamejaa maziwa. Yani niliona kifua changu kimeanza kuwa na maziwa ghafla. Wakati ilikuwa mtoto wangu yuakosa maziwa ya kunyonya. Nimekula nini mpaka nipate maziwa haya? Nimefanya kitu gani mpaka maziwa hayo mengi? Kabla ya hapo mbona mtoto wangu ilikuwa hapati maziwa? Asema nikaona kifua changu kimeanza kuwa na maziwa mingi. Ina maana haya ni maziwa ambayo yalikuwa maalum kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maziwa ambayo Sayyidatuna Halima kabla ya hapo hajui yametoka wapi. Asema nikamchukua mtume sallama nikamnyonyesha mpaka mtume akashiba. Nikamchukua na mtoto wangu ambaye atakuwa ni ndugu yake mtume sallama kwa kunyonya, nikamchukua na ndugu yake mtume mtoto wangu nikamnyonyesha mpaka naye akashiba. Mume wangu alipoanza kuangalia, yani kumwangalia yule mnyama ambaye alikuwa tumempanda, yule ngamia ambaye alikuwa ni mdogo mdogo maskini, akianza kumwangalia, aanza kuona nyato zake zimeanza kuona maziwa, na alikuwa bado yani hana kitu, alikuwa mnyonge, alikuwa mdogo. Huyu ameanza kuona maziwa ghafla huyu. Yani yale yale maajabu ambayo yalitokea baadaye kwa Ummi Ma'bad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwapita na Sayyiduna Abu Bakrin katika hijra wakielekea Madina, wakapita kwa Ummu Ma'bad, wakapewa, wakataka maziwa na mbuzi wamepelekwa malishoni. Mtume akaambiwa basi kuna kile kijibuzi kidogo bado cha nyonya. Mtume akamwambia kilete, na hicho kijibuzi kikatoa maziwa. Mtume sallallahu akakikama, wakanwa yeye Sayyiduna Abu Bakrin, akanwa Ummu Ma'bad, akanwa Abu Ma'bad, maziwa ya kutosha. Namna ile ile ilivyotokea baadaye ndiyo ikaanza kuonekana kwa huyo ngamia. Kiangalia muona ameanza kuwa na maziwa. Asema Sayyidatuna Halima, mume wangu akamkama, akaninwisha mpaka nikatosheka, na yeye akanwa pia mpaka akatosheka. Yalipoonekana haya mambo madogo na bado hawajaondoka na Mtume, Asema haya yalipo mume wangu alipoyaona, moja kwa moja akanambia, taalamina, wajua mke wangu, wallahi laqad asabna nasamatan mubaraka, sisi tumepata kiumbe kilichobarikiwa, tumepata roho tukufu, tumepata roho ambayo ina baraka. Angalia nafsi ya kumchukua tu, tayari kifua chako kimekuwa na maziwa. Nafsi ya kumchukua tu, mnyama wetu amekuwa na maziwa, tumekuna mpaka tumetosheka. Hii si lingine ila ni kwamba mtoto tuliomchukua, tumechukua mtoto mwenye baraka. Wallahi, Sayyidatuna Halima aelezea asema, fabitna bikhairi laila, tukalala usiku mzuri ambao hatujalalapo masiku mengi. Usiku tulikuwa hatupati usingizi kwa kilio cha mtoto. Usiku tulikuwa wageuka huku wageuka huku, waiona usubuhi iko mbali kwa njaa. Lakini nafsi ya kumchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ili awe mtoto mwenye kunyonyeshwa na mimi, nafsi ya kumchukua Mtume usiku ule kwetu ulikuwa msiku mzuri. Asema wa kunna la nanamu lailana ma'a sabiyina, tulikuwa kabla ya hapo hatuwezi kupata usingizi na mtoto wetu. Zile baraka na zile nuru za Mtume sallama kuingia mahali zikaanza kuonekana. Sayyidatuna Halima asema ilipofika wakati sasa twajiandaa kurudi kule kwetu tulikotoka, asema nikampanda yule yule ambaye nilikuja naye, yule ngamia. Asema wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyu ngamia alinionyesha maajabu wakati wa kurudi, kwani alikuwa akipasua na akiwapita wale wanawake ambao wakati wa kwenda walinitangulia wakachukua watoto wengine. Asema alikuwa akiwapasua hata inna niswata la yaqulna, mpaka wale wanawake walikuwa wakiniambia amsiki alaina, tusubiri, manake nimewapita niko kule. Wakiniuliza, huyu ndiye yule ngamia uliotoka naye wakati wa kuja, mbona mambo yamekuwa tofauti? Mbona mambo yamekuwa ya maajabu? Amekuwa na mwendo, amekuwa ana nguvu kiasi cha kuwa yuwapita wanyama wote. Sayyidatuna Halima Saadia ikawa yeye kila yakizungumzwa haya yajiambia, wallahi hamaltu alaiha ghulaman mubaraka, si lengine ila ni kwamba huyu mtoto nilombeba huyu nimebeba mtoto ambaye ana baraka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipochukuliwa na mama yetu Mama Halima Saadia kwa ajili ya kwenda kunyonyeshwa, Mama Halima tayari alianza kuona mambo ambayo yalikuwa mambo ya maajabu, mambo ambayo yalikuwa ya kustajabisha, ikiwemo yeye kupata kifua chake maziwa, kadhalika mnyama wao kupata maziwa. Hii si lingine ila ni kwa sababu yuenda kumsondesha kiumbe bora, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayakukoma hapo tu kwamba aliyaona yeye Sayyidatuna Halima. Sayyidatuna Halima asema tulipofika, wanyama wetu wale ambao tulikuwa tukifuga mbuzi, kondoo, walikuwa wanakwenda malishoni, wanarudi wakiwa na njaa kila siku, maanake hakuna kitu cha kula. Wanakwenda wanarudi, wanyama wamekonda, wanakwenda wanarudi, wanyama wana njaa. Ukitaka kukama maziwa hujui umkame yupi maskini. Wewe unataka kumkama ana vitoto vyake, yeye mwenyewe hana kitu. Kwa hiyo ilikuwa hali ya kushangaza kidogo, hawajui wafanye nini. Lakini baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukanyaga katika ile ardhi yao, kuingia katika lile boma lao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuwajaalia wale wanyama wa Sayyidatuna Halima wakienda malishoni hurudi wakiwa wameshiba, haijulikani walichokula ni kitu gani. Hutoka wakiwa wameshiba, wakirudi bado wameshiba, mpaka wamejaa maziwa. Asema fanahlibu wanashrabu, tunakama tunakunwa, mpaka wale majirani zetu wakawa wawaambia wale wachungaji wao wa mbuzi, wakiwaambia wapelekeni wende wakachunge pale wanapochunga mbuzi wa Halima Saadia. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wabadat fi radha'ihi mu'jizatun, Laisa fiha anil uyuni khafa'u, kukadhihiri wakati wa kunyonya kwake, wabadat fi radha'ihi, wakati wa kunyonya kwake kukadhihiri miujiza ambayo haiwezi kufichika, haiwezi kufichika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa haya ambayo waliyaona pale nyumbani kina mama Halima Saadia, wakawa wamezidi yale mahaba yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda twajifundisha nini katika hili jambo, hichi kisa kifupi ambacho tumekizungumzia cha kunyonya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo aliyoyaona Sayyidatuna Halima Saadia? Kitu cha kwanza ambacho twajifundisha katika hili tukio zima, twajifundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ni baraka. Mtume ni baraka, kuzaliwa kwake, kuingia kwake katika nyumba ya Halima Saadia. Na kwa nini mtume asiwe baraka? Ikiwa kanzu ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam ilikuwa baraka, baraka ambayo ilimsababisha Nabii Yaqub alayhi salam apate kuona macho ambayo alikuwa ashayakosa, hawezi tena kuona, lakini kwa sababu ya kanzu ya Nabii Yusuf, Qur'ani imeelezea idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni biahlikum ajma'in falamma an jaa albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira, katika suratu Yusuf. Kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Yusuf aliwaambia ndugu zake, ichukueni hii kanzu yangu, nendeni nayo kwa baba yangu, mukifika kwa babangu mpeni aiweke katika uso wake, ataona, ataona. Na naam, kanzu ilipofikishwa, kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Yaqub kuichukua ile kanzu na kuiweka katika machoni, kuiweka katika uso wake, Qur'ani yathibitisha fartadda basira, alirudi kuona wakati alikuwa kipofu. Kanzu ya Nabii Yusuf imeweza kuregesha macho kwa Nabii Yaqub alayhi salam, imeweza kuregesha nuru ya kuona kwa Nabii Yaqub alayhi salam. Kaif Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe asiregeshe furaha katika nyumba ya Sayyidatuna Halima Saadia, asiregeshe raha katika nyumba ya Sayyidatuna Halima Saadia, asiregeshe katika ile nyumba neema na mavuno katika nyumba ya Halima Saadia. Kitambara kiregeshe macho cha Nabii Yusuf, mtumi asiregeshe furaha katika nyumba ya Halima. Mtumi sallallahu alayhi wasallama ni baraka popote anapoingia, popote anapotajwa, popote anaposwaliwa, mahali pale huenea baraka kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini mtume asiwe ni baraka wakati Qur'an imethibitisha kwamba lile tabut ambalo lilikuwa likitumiwa na wale Bani Israel lilikuwa likiwasaidia katika kupata ushindi kwa baraka ile tabuti? Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu almalaika. Ile tabut kwa kuwa ndani yake kulikuwa na vitu vitukufu, kulikuwa na baadhi ya nguo za Nabii Musa, kulikuwa na lauhi mbili za Taurati, kulikuwa na fimbo ya Nabii Musa, na kulikuwa na baadhi ya vitu vya nyumbani viko ndani ya ile tabuti. Ikawa Bani Israeli wanapokwenda katika vita huiweka ile tabuti mbele, kisha wakasema kwa hii tabuti tutaka tushinde sisi, na wakashinda. Tabuti iliyobeba vitu tu vya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Nabii Musa na Nabii Harun. Kaif Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe ni baraka katika nyumba ya Sayyidatuna Halima Saadia, wakati Sayyidatuna Halima amemchukua kwa ajili ya kumnyonyesha, amemchukua kwa ajili ya kumpa mapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumpa maziwa yake mazuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu asimkirimu mama huyu kwa baraka ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nyumba yake? Jambo la pili ambalo twalipata, Jambo ya pili ambalo twapata kwamba hizi baraka ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa sababu yake na Halima aliziona, twapata kwamba hizi baraka hazikuwa kwa jambo lingine, hazikuwa kwa jambo lingine ila ni kwa sababu Sayyidatuna Halimatu Saadiya atamnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So, lau kama hizi baraka zilipatikana si kwa sababu ya kumnyonyesha, basi wale mama wengine pia wangelipata, wale waliokuwa msafara mmoja wangelipata. Lakini kwa nini wale hawakupata alichokipata Sayyidatuna Halima? Wanyama wao hawakuwa na mwendo, maziwa yao haikuthubutu kwamba maziwa yao, vifua vyao vilikuwa na maziwa kama Sayyidatuna Halima. Haikuthubutu kwamba wanyama wao waliokuwa wakifuga walikuwa wakishiba kama wanavyoshiba wale wa Sayyidatuna Halima. Hii yote ni kwa sababu Sayyidatuna Halima aenda mnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lau si kumnyonyesha, ni kumchukua tu, amepewa kwa sababu amemchukua, basi wale wote pia nao wangelipatiwa, lakini la, ni kwa sababu huyu yuenda kumnyonyesha Mtume swalla sallama, ndio akayooneshwa, ndio yazipata zile baraka. Angalia kisa cha al-Imamu Ash-Shafi'i pamoja na al-Imamu Ahmad, Mwenyezi Mungu awaelee radhi maimamu wawili hawa. Alimtuma al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu bwana mmoja akiitwa Ar-Rabi'u ibn Sulaiman, akampatia barua, akamwambia hii barua ipeleke kwa al-Imamu Ahmad radhiallahu anhu. Yule Ar-Rabi' akaichukua ile barua mpaka kwa Imam Ahmad. Kifikisha kwa Imam Ahmad, Imam Ahmad akaifungua akaisoma, akaanza kububujikwa na machozi. Rabi' akamuuliza kuna nini kwani katika hiyo barua? Akamwambia rafiki yangu Shafi'i ameniandikia hapa kwamba amemuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume amemwambia kwamba mjulishe rafiki yako Ahmad kwamba atapatwa na mitihani, atapatwa na mambo mazito, lakini asubiri. Kwa hiyo hii barua niliyoipokea hapa yatoka kwa rafiki yangu na ametumwa na kipenzi changu Mtume Muhammad sallama aniletee barua hii. Sijui nimpatie zawadi gani Imam Shafi'i kwa hii message nzuri aloniletea kwamba nisubiri kutokamana na mitihani ambayo yanipata, na sote tunajua mitihani iliyomfikia al-Imamu Ahmad radhiallahu anhu. Imam Ahmad akatafuta zawadi ya kumpa Imam Shafi'i akakosa, akaivua kanzu aliyokuwa amevaa akampatia yule bwana Rabi', akamwambia mpelekee Imam Shafi'i, mwambie hii ni asante yangu. Rabi' akatoka mpaka kwa Imam Shafi'i. Umeifikisha barua? Nimeifikisha. Amepokea? Amepokea. Hasa amesema nini? Amenipatia hii nikuletea, amesema hii ni ile asante. Alimamu Shafi'i akamwambia yule Ar-Rabi' ibn Suleiman akamwambia, sitaki nikushtue, sitaki nikubabaishe, labda useme mbona hili jambo la shtua. Hii kanzu nataka uende ukaitie katika maji. Imam Shafi'i amwambia bullahu, hii kanzu itoteshe, wadfa ilayya almaa, kisha yale maji ya hii kanzu niletee, liatabaraka bihi, nataka nipate baraka za al-Imamu Ahmad radhiyallahu anhu. Na kisa kiko katika Tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra, aelezea al-Imamu Ash-Shafi'i kwamba ikenda ikatiwa katika maji, maji akayanwa, atabaruku na nguo ya al-Imam Ahmad radhiyallahu anhu. Kaif kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kusiwe na baraka ndani yake, kusiwe na baraka kwa mwenye kutaka kumpa maziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu tunalipata katika hichi kisa cha Sayyidatuna Halima cha kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kwamba kile anachokuchagulia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndio bora kwako. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hukuchagulia na wewe wataka kuchagua, yani ni ile ya abdi anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma uridu. Mwenyezi Mungu akutakia jambo, lakini waona kuna lengine bora zaidi kuliko lile alilokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi jua ndugu yangu kwamba ubora ni katika lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Hebu mtizame Sayyidatuna Halima, angelipata nini kwa huyu mtoto yatima? Angelipata nini kwa huyu mtoto ambaye kila mtu amemkataa? Lakini lau sikuwa yeye amekosa mwingine, asingelirudi kwa Mtume. Ni kwa sababu amekosa ndo akarudi kwa Mtume, kuonesha yeye ilichokuwa yuwataka si hicho, lakini Mwenyezi Mungu yuamtakia hicho. Na siku zote anachokutakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo bora zaidi kwako kuliko kile unachojitakia mwenyewe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum fa asa an tuhibbu shay'an, waweza ukakipenda kitu kumbe kile kitu ni shari kwako, na waweza ukakichukia kitu kumbe kile kitu ni kheri kwako, lakini wewe hujui. Kwa hiyo vile anavyokupangia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ridhika kwa qadha yake, ridhika kwa kadari yake, na kheri iko katika wewe kuridhika kuliko kusongonyeka. Kheri iko katika wewe kulipokea lile alilokupatia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa furaha. Jambo lingine ambalo twalipata katika mafunzo ya Sayyidatina Halima kumchukua Mtume kwenda kumnyonyesha, twapata kwamba siku zote ile aljawu, ile hali ya hewa ama inayopatikaniwa sehemu za mashambani haipatikaniwi katika sehemu za mjini. Inatengeneza akili, inasafisha nafsi, inaipa nguvu miili, inakuza ile kumkuza mtu katika uasilia wake kwa sababu ya ile jawi inayopatikaniwa katika shamba. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kulelewa badia, amekwenda kulelewa vijijini. Ni nini yote? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ishikane mifupa yake, yani awe ana nguvu kiwiliwili chake. Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na safaun nafs, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe na siha katika kiwiliwili chake. Mtume amepelekwa kijijini kwa ajili ayapate haya na ajifundishe lugha mzuri. Siku moja Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulallahi, ma raaitu afsaha minka, mimi sijawahipo kuona mtu fasaha kukuliko wewe. Sayyidina Abubakar amwambia Mtume, ma raaitu afsaha minka, sijaonapo mtu fasaha kukuliko wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamjibu akamwambia, wama yamnauni, ni kipi kitakachonizuia mimi kuwa fasaha? Wa ana min Quraishin, na mimi natokana na Makuraishi. Wa urdhi'tu fi Bani Saida, na nilinyonyeshwa katika Bani Saida, yani huko kijini. Kitu gani kitakachonizuia kuwa fasaha? Ukizingatia kwanza mimi ni Mkuraishi, pili nililelewa kijijini. Yani Mtume yuakiri kwamba malezi ya kijijini ni miongoni mwa malezi yanayomfanya mtu akawa fasaha katika lugha yake, akawa fasaha katika ile tamaduni zao, akawa yuelewa vizuri mambo yao ya hadhara na yuko pamoja na jamii yake vile inavyokwenda. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikwenda kule kijijini, akenda akalelewa, akakulia katika malezi mazuri. Ndio Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali anasema kwamba kukulia watoto katika vijiji ni jambo bora zaidi kuliko watoto kukulia katika miji. Wengi wanaokulia katika miji hukulia kwa uoga, hukulia kwa tabia ya hofu, wakati wanaokulia vijijini hukulia kwa ushujaa, hukulia kwa tabia ya mtu kuwa ana moyo wa kunusuru watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya yote twayapata ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafikia kwa kule kuchukuliwa na Sayyidatuna Halimatu Saadia kwenda kunyonyeshwa katika boma la Bani Saida. Ndugu zangu Waislamu, haya ni katika machache ambayo yalikuwa yatakaniwa leo yabainishwe na yafafanuliwe kuhusu Mimba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusu kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusu kunyonyeshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tumejaribu kwa uchache wa ilmu zetu na taksiri tulizonazo kumzungumza bwana huyu mkubwa, pamoja na kuwa ndimi zetu haziwezi kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ila ni imtithalun li amri shuyukhina, tumefuata amri za mashekhe zetu. Kwa ajili hiyo, ikiwa tumepata basi ni taufiki ya Mola wetu Jalla Jalaluhu, na ikiwa tumekosa ni upungufu wetu, na mutuombee dua. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Muhsin, hapa kuna mmoja kwenye jumbe anakuambia Mwenyezi Mungu ajaze mwanaume na wewe kizazi Mtume na wale ambao bado hawajataka, inshallah Mwenyezi Mungu atabadilisha mioyo yako.
Amin, amin, amin. Amin sote inshallah biidhnillahi ta'ala.
Shukran sana mpenzi msikilizaji, basi kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Inshallah kesho itakuwa ni siku nyingine tena ambapo mada itakuwa ni kuhusiana na safari ya Mtume kwenda Sham na kuoa kwake Khadija itakayotolewa inshallah kuanzia saa 4 kamili hadi saa 4 ambapo itakuwa kutoka kwangu hapa sina la ziada, nasema masalam.